Hiyo ya Taifa ya Uchaguzi Julius Mucunguzi amekanusha madai hayo na kusema hayana msingi wowote.
That anybody who has a complaint, a dispute, files a petition for parliamentary elections, they file the petition to the High Court, and for presidential elections, the petition is filed with the Supreme Court. And then the courts will take it up from there. We cannot begin now to discuss a post-mortem on the results of the electoral process. A question of the use of BBVK machines in areas where it worked, where they worked, and in areas where they did not work, and why they worked in some places and did not work in some places, and the decision of the Commission to let voting proceed using the voters register, the hard copy voters register, which is the primary source of information about registered voters at the polling station, will be some of the issues that will form part of the evaluation of the entire electoral process from when the roadmap was released to the point of polling. Because remember that this electoral process is not just an event on the day of polling.
Waziri wa mambo ya nje Jenerali JJ Abubakar Odongo, ambaye pia ni mshindi wa ubunge wa Orungo County, amekanusha madai kuwa ushindi wake ulipatikana kwa njia zisizo sahihi.
Sad news about my dear friend, sister, that is Honorable Stella Apolot Isodo. Honorable Apolot Isodo has been a good friend to me, has been a great supporter to me. She's a lady that has a heart of love. She showed me love. She has supported my ministry.
She was a lady of all people, even if we were in different parties, but she could associate with all people, promote all people, support people. She could cross any level. So Teso has lost, Uganda has lost, and people of Ngora, they have lost. To show that she was a loved lady, imagine she did not campaign, she was sick, but she managed to get over 11,000 votes. So I want to stand for Ngora.
We received the shocking news about the death of our dear sister, Honorable Stella Isodo. So as a church, she has been our devoted Christian, fellowshipping with us, supporting the church, and also standing with the people in case of any challenges. So it is something which is so painful, but we trust that as a church, we believe that there is nobody who will die by his.
The death of the beloved MP of Ngora District, Apolot Stella Isodo, has come with a shock to all of us as a community of Teso, the family of PAG, but we want to leave it to God, because we are filled with a lot of grief in our hearts, but we ask God to give us peace. We pray for peace in the family, we pray for the children, and we ask God to grant us to accept the way it has happened.
Serikali nchini inatarajia kuandaa mkutano wa wajumbe wa ngazi ya juu wa uwekezaji kutoka Uingereza kwa lengo la kutafuta fursa za uwekezaji nchini. Balozi wa Uganda nchini Uingereza Nimisha Madhvani leo alikutana na waziri mkuu nchini Robinah Nabbanja nyumbani kwake Kakumiro kumweleza juu ya wapi alipofikia na maandalizi ya mkutano huo. Ujumbe wa wawekezaji hao unatarajiwa kuwasili nchini tarehe 16 Februari. Ujumbe huo utaongozwa na Andrew Rosindell, mwenyekiti wa bunge la Westminster Africa Business Association, ambaye pia ni mwanachama wa chama cha Mageuzi katika bunge la Uingereza. Mheshimiwa Balozi Madhvani amemweleza Waziri Nabbanja kwamba hatua hiyo inaonyesha ni jinsi gani Uganda inavyojiamini na ni nchi salama kwa uwekezaji na utalii, hasa kipindi hiki ambapo Uganda imekamilisha uchaguzi mkuu. Ujumbe huo unatarajia pia kukutana na Rais Museveni pindi utakapokuwa nchini na maafisa wengine wenye vyeo vikuu serikalini kama Waziri Mkuu Nabbanja.
You have a big group of people. So far we have about 16. We have a couple of politicians as well. One who has just gone from Conservative Party to the Reform Party. So these are friends that you met, and they're friends of Uganda. So Museveni.
I will make sure that these investors, when they come here from London, they meet the relevant ministries, departments, and agencies.
Yes.
Relevant. Those who want to invest in minerals will meet Ministry of Energy and Mineral Development.
Yes.
Those who want to invest in agriculture, because remember the other people want to invest in agriculture, adding value to our products for export, will meet the Ministry of Agriculture and Ministry of Trade.
Yes.
I will also make sure that they meet the head of state.
Mke wa Dr. Kizza Besigye, Mhandisi Winnie Byanyima, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS, amelalamikia kile anachodai kuwa ni kuzorota kwa afya ya mumewe Dr. Kizza Besigye, huku akiendelea kushikiliwa gerezani Luzira kwa tuhuma za ugaidi. Byanyima anaishutumu idara ya magereza kwa kumpeleka Dr. Besigye hospitalini bila kumjulisha yeye wala mwanafamilia yeyote. Hata hivyo, msemaji wa idara ya magereza Frank Baine amekanusha madai hayo. Byanyima anaendelea kusema kwamba kitendo cha idara ya magereza kumpeleka mumewe hospitali bila kumtaarifu sio sahihi. Anaendelea kusema kwamba hali ya mumewe inahitaji matibabu ya haraka kutoka daktari binafsi na sio kutoka daktari wa gereza. Anawashutumu pia kwa kumtenga peke yake akiwa gerezani. Idara ya magereza nchini imekanusha madai hayo na kusema kwamba Dr. Besigye anaendelea kupata matibabu sahihi na kufuatiliwa vizuri na daktari wake binafsi, na pia kwamba afya yake sio mbaya kama anavyodai mkewe. Dr. Kizza Besigye alikamatwa Novemba 24 na kwa mujibu wa Rais Museveni aliarifu kuwa kitendo cha Dr. Besigye kuendelea kukaa gerezani kinachochewa na Dr. Besigye mwenyewe na mawakili wake.
Refused to be treated by the prison authorities, his captors, and was insisting on being seen by his own doctor. They waited for darkness and they brought him to Dr. Nandi's clinic in Bugolobi. I found out, I was not notified by the prison authorities. I am his next of kin. I found out in some way and
Simon Peter Opolot, mbunge mpya mteule wa jimbo la Kayum kwa tiketi ya NRM, anasherekea ushindi baada ya kumshinda rais wa zamani wa FDC Patrick Amuriat katika uchaguzi wa wabunge uliomalizika hivi majuzi. Opolot ambaye ametwaa kiti hicho cha ubunge kwa muhula wa pili alishinda kwa kishindo kwa kukusanya kura 11,558 dhidi ya Amuriat ambaye alipata kura 3,441. Opolot anahusisha ushindi wake na hatua ya wapiga kura kumwamini katika kuwahudumia vyema.
From facts. Amuriat and opposition in general have been riding on lies over time, telling lies that President Museveni wants to grab this, the government wants to grab people's land. So for 15 years that Power had been a member of parliament in the area, people had believed the lies.
as facts. But yet they were being blinded by not seeing any services being delivered in the constituency. So when I came in, they were able to have a taste of me. And they tested me and they realized that, oh, kumbe all along the NRM government is this sweet.
Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV. Asante sana kwa kutizama toka mwanzoni.
Okusaba nammwe.
Delayed.
UBC, inspiring Uganda.
Exercise can't be sustained. Eating can't be stopped. It's even harder to lose weight. Come and give it a try. Ginshikang L-carnitine chromium capsules, plant extract, scientific ratio, take.